Naam, tuende katika mashindano mengine ambayo yamevutia sana nchi sita, timu 16, 10 zikiwa za wanaume na sita zikiwa za kinadada. Mabingwa watetezi wa mchezo wa handiboli National Cereals and Produce Board ndio timu ya kwanza kufuzu kushiriki katika nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Mashariki na Afrika ya Kati yanayoendelea katika uga wa Nyayo. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Ivy Terry ambaye pia yeye amepigwa na jua kali sana katika uga wa Nyayo kuandaa taarifa ifuatayo. Ivy.
Naam, asante sana Hassan Juma. Tuko hapa katika uwanja wa Nyayo, mahali ambapo mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati yanaendelea. Mashindano haya yameingia siku ya tano na yamevutia nchi tano, timu zikiwa ni 16, 10 kwa wanaume na 6 kwa kinadada. Kwa sasa mechi inayoendelea ni mechi dhidi ya mataifa mawili, taifa la Rwanda na Uganda, na mechi iliyokamilika ni dhidi ya mabingwa watetezi Cereals Board dhidi ya KDF. Na kwa sasa nitazungumza tu na kocha wa Cereals Board aweze kutueleza kama bingwa mtetezi anatarajia kipi pia wakati mashindano yanaendelea. Karibu sana coaches.
Asante sana.
Anza kwa kujitambulisha.
Kwa majina anajulikana kama mkufunzi wa Cereals Brand Matthews Oduor.
Coaches, nyinyi ni mabingwa watetezi, tumeona mechi yako ilivyoanza, mmeshinda mechi, unajihisi vipi kama kocha?
Lazima tufurahie, lakini kazi haijaisha. Hiyo ni hatua moja tumepiga, so tuwasubiri nusu fainali, baada hapo fainali, baada hapo ndo tutafurahi zaidi.
Vijana wako walijizatiti wakafunga kwa haraka, lakini tuliangalia katika dakika za mwisho za mechi hii pengine timu ya KDF ni kama walikuwa wanajaribu kufunga pia, na pengine makosa haya coach, utafanya kipi uyazuie wakati unaelekea katika nusu fainali?
Katika nusu fainali kosa hilo haikuwa kosa sana, manake tulikuwa tushafungua pengo kubwa na tulikuwa juu na bao kama 11. Tukaanza kufanya ubadilishi, tupumzishe wachezaji wale walianza wawe tayari kwa nusu fainali. Tukienda kwa nusu fainali hiyo, kama ni makosa tutakuwa tumeangalia kwenye video ya mechi ya leo, kisha turekebishe.
So unaniambia kwamba bado mko kwenye kinyang'anyiro, bado pia mnatetea taji hili na mnaweza pia kulitoa.
Ndivyo, kwa sababu tuko nyumbani, tuko na taji lenyewe, na kila timu, sisi ndo timu inafaa kupigwa. Kwa hivyo kila timu ikija ndio sisi, na sisi pia kwa vile tunaangalia kila mechi kama fainali, hatudharau timu lolote kwa sababu imetoka nchi tofauti. Hatufurahii zaidi, tushafurahia hapo kiwanjani, hiyo tushamalizana nayo. So tuenda kwenye hoteli, tuarudi, tukae chini, tutazame video, kisha turekebishe hitilafu yote tulifanya leo.
Pengine ujio wa mashabiki uwanjani ulichangia pakubwa matokeo yenyu ya siku ya leo.
Mashabiki, tuwashukuru sana mashabiki wetu wa Cereals, wale walikuja kwa wingi, kwa jumla, wale walitoka kazini, kutoka makazi zao kuja kutuona sisi na kufurahia pia. Sio Cereals tu ila timu ya Kenya, wengi ni wa Kenya, so tunashukuru sana kwao kuja, lakini vile mi wanaambia wachezaji tusitie sana akili zetu kwa mashabiki, maanake wakija watubadilike, tutapeana results tofauti sana. So hapo tunasema shukran walikuja pia, tukawa entertain kiasi, ndio hivyo tukapata hiyo result tulipata leo.
Kwa sasa bila kupoteza muda nitazungumza na nahodha wa timu hiyo, naye pia tueleze jinsi amejihisi wakati timu hii imefuzu kuelekea nusu fainali. Karibu sana.
Asante, asante.
Jitambulishe.
Naitwa Kiremi Timothy. Mimi ndio nahodha wa timu ya Cereals.
Unajihisi vipi?
Tumefurahi timu ya kwanza kufuzu katika nusu fainali, tuko na furaha sana.
Pengine kama mabingwa watetezi mliona kama pressure ilikuwa juu zaidi, kwa sababu kila mtu anaangalia, kila mtu anatazamia mshinde kwa kila mechi ambayo mmecheza. Ni nini mmeweza kuwafanya mkacheza vyema mkakosa kuangalia kwamba sisi ni mabingwa, sisi ni mabingwa watetezi, nafaa tucheze hivi na hivi?
Bila shaka kuna ile pressure ya kukua nyumbani, sisi ndio wenye tunashikilia kile kikombe cha ushindi tulichukua kule Zanzibar. Tuko na ile tunasema targets on our back. Kila timu inajaribu kuhakikisha imetupiga ndio waweze kuchukua kile kikombe, lakini malengo yetu ni kuhakikisha tunaichukua na tunaiacha hapa nyumbani, hakuna mahali kwingine inaweza enda.
Mashabiki watarajie nini wakati mnaelekea katika nusu fainali?
Ushindi, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tumepita na tumeenda fainali pia, na fainali pia tuweze kuichukua ushindi.
Asante.
Sana na kutakia kila laheri. Naam Hassan, kwenye mashindano haya pia kulikuwa na kundi la baa na nitakuwa nazungumza na kocha wa timu moja, benki ya Equity. Ni mara yao ya kwanza kushiriki mashindano haya na wameshinda mechi mbili au wameshindwa mechi mbili, wamepoteza mechi mbili, kunradhi, wamepoteza mechi mbili na wakashinda mechi moja. Bado wangali na mechi moja, lakini matumaini yao kuzidi kushiriki katika mashindano haya yako wazi. Karibu sana coaches.
Asante sana, nashukuru hivi.
Anza na kutueleza majina yako.
Majina yangu ni Peter Mwathi, ni kocha wa timu ya Equity ambaye kwa saizi iko na umri wa miezi 6. Tukijumuika katika haya mashindano ya Eastern Central Africa Club Championship.
Coaches, ni mara yako ya kwanza kushiriki mashindano haya. Hujakuwa na mwanzo mzuri, lakini umeshinda mechi moja, umeshindwa mechi mbili. Pengine mechi uliyobakisha utafanya kipi kuhakikisha kwamba unatoa ushindi?
Ama kwa kweli itakuwa ni muhimu tuweze kushinda hiyo mechi, manake tungelitaka kwamba jinsi ilivyo kwa wakati huu ni kwamba pengine timu moja ndio imefaulu kupata hizo pointi 6, ikiwa kwamba tukaweza kushinda mechi ya kesho, inamaanisha kwamba timu zote zingine tatu zitakuwa na pointi 4-4, ambapo tutaingia katika hali ya kufanya mahesabu ni nani alishindwa ngapi, alishinda ngapi, na nafikiri hiyo ndio kitu ambaye tunaelekea kufanya, kwamba itakuwa ni muhimu sana tuweze kushinda ile timu na mabao mengi. Tulipocheza mechi ya leo against GSU, hivyo ndivyo tulijaribu kufanya. Tulijaribu kuja na mikakati ambayo ingetuwezesha tuweze kushinda hiyo mechi, na sio tu kushinda, lakini tukaweze kuwashinda na mabao ambayo inakubalika, ili tunapokuja katika hali ya kufanya mahesabu iwe kwamba hesabu zetu zitafanyika vyema.
Pengine coaches, tuseme vijana wako maybe hawajawahi kushiriki katika mashindano hayo, maybe kukosa ukosefu wa kukosa uzoefu wa kuja katika mashindano ndio ulichangia matokeo duni ya mechi zako za kwanza mbili.
Ama kwa kweli ni hivyo, utaangalia kwamba vile tulivyocheza hizo mechi zingine mbili ni kwa ajili ya kwamba hatuna huo uzoefu wa kucheza michezo ya kiwango hii, lakini inamaanisha kwamba kama jinsi ambavyo leo tumeshinda hii mechi, na nikitarajia kwamba kuanzia sasa hivi ingelikuwa hii championship inaendelea kwa siku zingine 3-4 na tuko na mechi za kucheza, nasema kwamba tungelishinda hizo mechi zingine zote kwa urahisi sana. Manake kufikia sasa vijana sasa kuna uoga, tumepata uzoefu na nafikiri hiyo imekuwa vyema kwetu.
Asante sana coaches na kutakia kila laheri. Naam, timu ambazo zimeweza kufuzu kushiriki nusu fainali, upande wa wanaume ni timu ya National Cereals and Produce Board na upande wa wanawake ni Nairobi Water. Timu zilizosalia zitaweza kujua hatima yao hapo kesho wakati mashindano haya yanazidi kuendelea. Kutoka uga wa Nyayo, jina langu ni Ivy Terry, kwako studioni.